Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Hujambo msikilizaji, mie ni Linus Moshigari.
Tulionayo katika DirayaDunia:
Mgombea urais wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine aachiliwa kwa dhamana na kuapa kuendelea na kampeni.
I'm here because I offered myself to lead Ugandans into ending a 35-year-old dictatorship. And I want to use this opportunity to remind Mr. Museveni that is not his seat. That seat belongs to the people of Uganda, and the people of Uganda will soon reclaim it.
marudio ya hesabu ya kura Georgia yamthibitisha Joe Biden kama mshindi wa jimbo hilo.
Msaada wa euro milioni 27 ambao Tanzania ilipokea kutoka Muungano wa Ulaya EU kukabiliana na corona wazua mjadala mkali.
They are shooting at us. They are shooting.
Na ni ushindi hatimaye baada ya wiki kadhaa za maandamano ya End SARS, Nigeria imevunjilia mbali kikosi hicho maarufu kama SARS.
Viwanjani hii leo, michuano ya CECAFA kwa timu za vijana walio chini ya umri wa miaka 20 inatarajia kuanza kutimua vumbi wikendi hii jijini Arusha, ambapo mataifa 9 yatashiriki kwenye mashindano haya. Kwa haya na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shadrack Monsasu muda wa kudundadunda viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mgombea wa urais wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ameachiliwa kwa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka ya kukiuka kanuni zilizowekwa za kudhibiti janga la corona. Wakati alipokuwa mahakamani, Bobi Wine alisema kuwa rais wa Uganda Yoweri Museveni anapaswa kupeleka mahakamani kwa sababu ya kusababisha mauaji ya raia wasio na hatia. Hili linajiri baada ya polisi nchini humo kusema kuwa watu 28 wamefariki dunia wakati vikosi vya usalama vilikuwa vikijibu maandamano juu ya kukamatwa kwa mwanasiasa huyo. Lakini shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa ni wazi kwamba viongozi wa Uganda wanatumia miongozo ya COVID-19 kama kisingizio cha ukandamizaji wa upinzani nchini humo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amethibitishwa kushinda katika jimbo la Georgia baada ya kurejelewa kwa zoezi la kuhesabu kura. Hatua ya kurudiwa kuhesabu kura zinafuata kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake rais wa sasa Donald Trump anayedai kuwepo kwa udanganyifu wa kura katika baadhi ya majimbo. David Nkya anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti ya chama cha Biden cha Democrat, kimeshinda kwa kura zaidi ya 12,000 dhidi ya chama cha Republican cha Trump. Kufuatia ushindi huo, Bwana Biden anasema kwamba Trump alijua hatoshinda na hilo linamuonyesha asivyokuwa mwajibikaji kwa kutokukubali kushindwa. Biden ambaye ni wa chama cha Democrat anajiandaa kuingia ikulu hapo Januari mwakani kama rais wa 46 wa Marekani. Mpaka sasa wastani wa tofauti ya kura za jumla kati yake na Trump ni zaidi ya milioni 5.9. Ushindi wake katika kura za majimbo zinazotoa mshindi wa urais zinatajwa kufikia 306 dhidi ya 232 za Trump, ambayo ni nyingi zaidi ya kura 270 zinazotakiwa ili mtu aweze kushinda kiti cha urais. Mpaka sasa Trump amekataa kukubali matokeo ya kushindwa kwake, akielezea kuwepo kwa udanganyifu na wizi wa kura, ingawa hajatoa ushahidi wowote wa madai yake hayo.
Maafisa katika mji mkuu wa India, New Delhi, wameanza uchunguzi wa nyumba hadi nyumba kwa lengo la kutafuta watu walio na dalili za virusi vya corona. Shughuli hiyo itafanyika sana katika wilaya ambazo zina idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona. Wakati huo huo, waziri mkuu wa New Delhi Arvind Kejriwal anakutana na wakuu wa vyama vya maduka ya bidhaa za rejareja ili kujadili usalama wa raia katika maduka hayo pamoja na masoko. Kwa wakati huu, kupigwa faini kumeongezeka kwa wale ambao hawazingatii uvaaji wa barakoa wakiwa katika maeneo yenye watu wengi. Hata hivyo, mji huo wa New Delhi imekuwa ikijitahidi kudhibiti kuongezeka kwa kasi idadi ya maambukizi katika wiki za hivi karibuni, ambapo jumla ya idadi ya visa vya maambukizi vilivyothibitishwa hadi kufikia sasa nchini humo imezidi milioni 9.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Ujerumani imemkamata mtu mmoja anayetuhumiwa kuua na kula nyama za watu baada ya kushiriki nao tendo la ngono. Mtu huyo amekamatwa baada ya kupatikana kwa mifupa ya watu kwenye eneo moja la maegesho kaskazini mwa mji wa Berlin. Wachunguzi wamebaini kwamba mifupa hiyo ni mabaki ya mtu mwenye umri wa miaka 44 aliyepotea miezi miwili iliyopita. Mwandishi wetu Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Mbwa maalumu wanaonusa walioongoza polisi mpaka kwenye makazi ya mtu huyo mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni mwalimu wa somo la hisabati. Watu waliokuwa wanatembea katika eneo hilo waliona mifupa hiyo mapema mwezi Novemba mwaka huu. Polisi imekiambia chombo kimoja cha habari nchini Ujerumani kwamba mfupa mmoja haukuwa na nyama, huku kukiwa na ishara kwamba Stefan T aliuawa na kuliwa nyama. Stefan T alikuwa mhandisi wa masuala ya umeme, aliondoka nyumbani kwake kabla usiku wa Septemba 5 na baadaye majirani zake wakatoa taarifa ya kupotea kwake. Mtuhumiwa wa mauaji hayo alipewa jina la Stefan R. Amekuwa akionekana kushiriki kwenye mitandao mbalimbali maarufu kama mitandao ya kuchati. Tukio hili linarejesha kumbukumbu ya tukio la Armin Meiwes, Mjerumani mla nyama za watu ambaye alifungwa maisha mwaka 2006. Alitumia mitandao kukutana na mtu na kutaka kula nyama yake, ambapo waendesha mashtaka waliieleza mahakama kwamba Meiwes alifanya hivi ili kukidhi haja zake.
Na hatimaye ni kwamba taasisi ya kimataifa ya kutetea haki za wanawake Equality Now ikishirikiana na washirika wake nchini Tanzania wamewasilisha kesi dhidi ya serikali ya Tanzania katika mahakama moja ya Afrika inayoshughulikia masuala ya kibinadamu na haki baada ya nchi hiyo kuweka marufuku kwa wasichana wajawazito wasirejee shuleni mara baada ya kujifungua. Katika taarifa yake, taasisi hiyo imesema kuwa kwenda mahakamani ndio mahala pa mwisho paliposalia baada ya kuishawishi serikali ya Tanzania kwa miaka kadhaa kubadilisha uamuzi huo bila mafanikio. Serikali ya Tanzania bado haijatoa tamko rasmi kufuatia kushtakiwa. Kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa mwaka 2002, inaruhusiwa kwa wasichana wajawazito kufukuzwa shuleni na kuondolewa kabisa shule kwa makosa ya ukosefu wa maadili na ndoa. Lakini shirika la Equality Now limesema kwa marufuku hiyo ilikuwa ya kibaguzi na wengi wanaoathirika ni wasichana kutoka jamii maskini ambao huwa katika hatari nyingi ya ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile ukeketaji. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM na Voice of Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Linus Moshigadi na mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Asante sana Linus. Tuanzie nchini Uganda ambapo mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine ameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya hakimu wilayani Iganga mashariki mwa taifa hilo. Bobi Wine ameachiliwa baada ya kufunguliwa mashtaka ya kukiuka kanuni za kudhibiti virusi vya corona. Wine alikamatwa siku ya Jumatano, hatua iliyosababisha machafuko nchini Uganda, huku zaidi ya watu 30 wakiripotiwa kuuawa katika maandamano ya kushinikiza kuachiliwa kwake. Mwandishi wetu Isaac Mumena amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kutoka Kampala. Mumena, kipi ambacho kimejiri mahakamani leo?
Roncliffe, ukweli jaji wa mahakama ya mwanzo mjini Iganga Jessica amempatia mdhamana Bobi Wine kurudi mahakamani tarehe 18 mwezi wa Desemba baada ya kutolewa na Rufenye alikokuwa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi tangu Jumatano. Ametolewa karibu majira ya mchana na kupelekwa katika mahakama hiyo ya Iganga, na yeye anatuhumiwa kusambaza virusi vya COVID-19 na pia amepewa masharti kama anavyoelezea wakili wake Asumani Basalirwa.
Kama anatoka kwa mabusu, asifanye procession yoyote kama anatafuta kura. Hiyo ni responsibility ya polisi kuona watu hapana kuja kwa meeting venue zetu, sababu kama mtu anampenda lazima wanataka wamuone. Hii ni kampeni, sababu hata wanataka tufanye kampeni namna gani? Hivyo basi tunaomba polisi, kama tunaenda fasi yoyote, polisi ekuje ifanye kazi yake na sisi watu wache tufanye kazi yetu.
Ni wakili wa Bobi Wine huyo Asmani Basalirwa akiongea na mwenzetu Isaac Mumena. Mumena, je, Bobi Wine mwenyewe baada ya kuachiliwa kwake amesema ametoa tamko lolote?
Ndiyo, amesema yeye si ambaye angelikuwa mahakamani siku ya leo.
Alitakiwa Rais Museveni ndiye angekuwa mahakamani kwa sababu amesababisha mauaji ya watu zaidi ya 30 waliofariki kwa muda wa siku mbili, ambapo wafuasi wake wanafanya vurugu za kutaka polisi wamwachie huru mgombea wao kama anavyoelezea yeye mwenyewe.
I'm here because I offered myself to lead Ugandans into ending 35-year-old dictatorship.
Niko hapa kwa sababu nimesema nataka kuiongoza Uganda kumaliza utawala wa kidikteta wa miaka 35.
And I want to use this opportunity to remind Mr. Museveni that is not his seat. That seat belongs to the people of Uganda, and the people of Uganda will soon reclaim it.
Napenda kutumia nafasi hii kumfahamisha Bwana Museveni hicho sio kiti chake. Hicho ni kiti cha raia wa Uganda, hivi karibuni watakichukua.
So we are not broken, we defend, we are not broken by future.
Kwa hivyo huwezi kutuzuia na huwezi kuzuia matarajio yetu, ila tunazidi kuwa na nguvu.
We only get stronger. So we are not broken, we we only get stronger.
Na madai ambayo Bobi Wine ameyataja hapo awali kama alivyosema Mumena ni madai tu ambayo ya kumuhusisha Rais Yoweri Museveni na mauaji hayo ni madai ambayo hatuwezi kuyathibitisha. Mumena, hali ya usalama ikoje sasa baada ya siku mbili za vurugu na maandamano hususan katikati mwa jiji la Kampala?
Ukweli hali ya usalama siku ya leo imeonekana kuwa shwari baada ya vurugu za hapa na pale, wafuasi wa Bobi Wine pamoja na polisi. Na leo katika mkutano wa waandishi wa habari, waziri wa usalama wa taifa pamoja na msemaji wa jeshi la UPDF waliwahakikishia wananchi wa Uganda kwamba wasiwe na wasiwasi, hali ni shwari na wataendelea kuwalinda wao na mali zao, kama anavyosema naibu wa msemaji wa jeshi la UPDF Luteni Kanali Deo Akiki akiwahakikishia wananchi.
Kufuatia uvunjifu wa sheria ambao ulitokea baada ya kukamatwa na polisi kwa kiongozi wa NUP au National Unity Platform, na kabla ya ujasusi wa kuaminika kuhusu vikundi na watu binafsi wanaopanga kuitumbukiza nchi katika machafuko, UPDF itafanya operesheni kubwa za mapema ili kushughulikia miundo iliyopangwa na iliyopangwa mapema ya vitu vyenye nia ya jinai katika eneo lote la mji mkuu wa Kampala na kwa kweli katika nchi nzima.
Na asante sana Isaac Mumena kwa tathmini hiyo ya kina. Hili baadaye litakuwa katika mazungumzo yetu ya mjadala siku ya leo, lakini kwa sasa tunaye Esther Otim katika laini zetu za simu. Esther Otim ni mchanganuzi wa masala ya kisiasa. Tutakuwa vile vile tunamtafuta Akol Amazima kutoka nchini Uganda, lakini nianze na wewe Esther Otim. Umesikiliza matamshi ya Bobi Wine, umesikiliza matamshi ya mwanasheria wake, umesikiliza matamshi ya jeshi la Uganda UPDF wakisema kwamba watahakikisha kwamba usalama unathibitishwa. Swali ambalo kila mtu anajiuliza, je, hili ni sawa kwa upinzani au kidogo kuna mahali ambapo kitu kimekosekana?
Asante sana. Kwa usawa, hakuna usawa. Upinzani mara zote wameonekana kukandamizwa sana. Upinzani wamekuwa katika wakati mgumu, umeonekana wakati mgumu kiasi cha kwamba watu wamekuwa wakisema kwa nini hivi? Kwa sababu tukiangalia chama tawala katika hata ku nomination walikuwa wako huru sana, lakini ilipokuja upinzani, vizuizi vya hapa na pale, mambo mengi, yani vyombo vya usalama vimetumika sehemu ya kukandamiza upinzani.
Naam. Lakini tuangalie kidogo Esther Otim, siku mbili zilizopita maandamano yaliyosababishwa na wafuasi wa upinzani, hatukuwaona viongozi wa upinzani wakilaani wafuasi wao kuenda kuteketeza moto barabarani, kuweza kuzua vurugu katika mitaa. Je, wao nao wanachochea mambo haya?
Si kuchochea, lakini watu wanahitaji uhuru, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kusikiliza viongozi. Ndicho kitu watu wanacholilia ndani ya mioyo yao, ndio kusudi kubwa wanalolihitaji. Na kutoka barabarani na kufanya maandamano yote hayo na fujo zilizotokea hizo siku mbili zilizopita, kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu kwa wananchi wote walioishi katikati ya mji. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, na hii yote ni chachu. Wananchi wanaonyesha jinsi kitu gani wanahitaji zaidi, na jambo kubwa ambalo limesababisha wananchi watoke kwa wingi huo na hasira hizo ni jinsi gani kiongozi wa upinzani Bobi Wine alivyokamatwa. Kwa kweli amekuwa amekamatwa katika hali ambayo kwa mtu yoyote ambaye anataka nchi ibadilike katika namna ingine wanavyodhani, Hakuna amependezwa na jinsi walivyomchukua Kyagulanyi na kumpeleka huko mahabusu walipompeleka, na hatimaye wasitoe tamko lolote kwamba yuko salama kwa muda gani.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika watu wako katika viulizo, na kwa nini itokee hivyo? Kwa hiyo ni hasira, watu walipata hasira.
Naam. Naam, asante sana Esther Otim, ni mchanganuzi wa siasa nchini Uganda. Tutarudi kwako Esther Otim, nitakusihi tu usalie katika laini, tutarudi kwako baada ya muda usio mrefu. Lakini kwa sasa haya ni matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo.
I'm here because I offered myself to lead Ugandans into ending a 35-year-old dictatorship. And I want to use this opportunity to remind Mr. Museveni that is not his seat. That seat belongs to the people of Uganda, and the people of Uganda will soon reclaim it.
Mgombea urais wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine achiliwa kwa dhamana na marudio ya hesabu ya kura Georgia yathibitisha Joe Biden kama mshindi. Na msikilizaji, ikiwa ni mwanzo kabisa unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Linus Mwashigadi na mwenzangu Ron Clifford, ambapo mwenzangu Dit atakuwa akirudia majadiliano hayo ambayo ilianza hapo mbeleni na Esther na vilevile Akol Amazima wakichanganua siasa za nchi ya Uganda. Naam, tusonge mbele. Serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wake nchini Ubelgiji umekanusha vikali juu ya ripoti za kupitishwa kwa azimio la bunge la EU dhidi ya Tanzania kutokana na msaada wa euro milioni 27 kwa nchi hiyo kukabiliana na athari za janga la corona. Balozi wa Tanzania nchini humo Justus Nyamanga ameeleza kuwa kikao kilichoketi kilikuwa na kamati ya mambo ya nje na si bunge lote la Ulaya. Katika kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje wa bunge hilo Daktari David McAllister alihoji ni vigezo gani vilitumiwa na uongozi wa EU kutoa msaada kwa Tanzania ambayo ameituhumu kwa kutokuwa na uwazi juu ya taarifa za corona za kufuata miongozo ya shirika la afya duniani WHO. Zaidi na mwandishi wetu David Nkya.
Katika kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, mwenyekiti wa kamati hiyo David McAllister alizungumzia uidhinishwaji wa utoaji wa fedha hizo kwa Tanzania, akidai kwamba haifuati masharti ya shirika la afya duniani WHO juu ya tahadhari za kujikinga na virusi vya korona, huku akitoa saa 48 kuweza kufahamu mchakato mzima uliendaje.
I came across that to provide Tanzania with 27 million euros to combat the effects of COVID.
Nimepata taarifa kwamba mnamo mwezi Septemba mwaka huu, Rais wa Baraza Charles Michel aliipatia Tanzania euro milioni 27 kupambana na athari za corona.
Now, my question is, what were the criteria required from Tanzania to fulfill in order to benefit from aid dedicated to the fight against COVID, because the regime in Dar es Salaam has announced that has saved the country from the pandemic.
Swali langu ni kwamba ni vigezo gani viliangaliwa kwa Tanzania kukidhi kupewa fedha hizi, kwa sababu utawala nchini humo umesema kwamba kwa sasa nchi hiyo haina corona na kusema kwamba siku 3 za kufunga na kuomba ziliwasaidia kuondoa ugonjwa huu.
Hata hivyo, madai hayo yamekanushwa vikali na balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji Justus Nyamanga, na kuongeza kwamba kulikuwa na kikao cha kamati ya mambo ya nje na sio bunge lote la Ulaya, na kwamba misaada pamoja na ukaribu baina ya pande hizo mbili, yaani bunge la Ulaya na Tanzania, bado upo imara na hakuna vikwazo vyovyote vilivyopangwa kuwekwa dhidi ya nchi ya Tanzania.
Taarifa zinazoenezwa sio za kweli, ni za uongo na zinafanywa na watu wenye nia mbaya na Tanzania. Eti taarifa hizo zinadai pia kwamba eti bunge lote la Umoja wa Ulaya limeazimia kuifutia Tanzania msaada wa euro milioni 626 ambazo taarifa hizo zinadai eti Tanzania inapewa na Umoja wa Ulaya kila mwaka. Si kweli. Kwanza, Umoja wa Ulaya hauipi Tanzania euro milioni 626 sawa na trilioni 1.6 wanazodai kila mwaka, na si kweli kwamba hizo fedha zimesitishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali unaendelea na hakuna azimio lolote la kusitisha fedha hizi. Uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya ni mzuri na ni mzuri sana.
Baadhi ya mitandao ya kijamii nchini Tanzania iliripoti juu ya tukio hilo na kudai bunge la Ulaya EU limepitisha azimio la kuiwekea vikwazo Tanzania, taarifa ambazo hata hivyo zimekanushwa na serikali ya nchi hiyo.
Taarifa juu ya msaada huo awali zilitolewa Septemba 14 na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania. Taarifa hiyo ilimnukuu rais wa baraza hilo Bwana Charles Michael ikisema kwamba msaada huo unalenga kujenga miundombinu ya maji na umeme kwenye zahanati na hospitali za serikali. Alinukuliwa akisema kwamba Umoja wa Ulaya upo tayari kutoa kiasi cha euro milioni 27 kwa lengo la kusaidia mipango ya kukabiliana na janga la COVID-19 na madhara yake kiuchumi. Hata hivyo, msaada huo ulikuja wakati Tanzania ikiwa imetangaza kumalizika kwa ugonjwa wa corona nchini humo. Katika mkutano wa kampeni za uchaguzi wa urais nchini Tanzania, rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli alisema kwamba shetani alitaka kuitawala dunia kupitia virusi vya corona, lakini hana nafasi nchini Tanzania. Magufuli pia alisema haiwezekani kwa uchumi wa dunia kufungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Aliongeza kwamba serikali yake haikubali shinikizo la kufunga shughuli za kiuchumi na kukaa nyumbani, yani lockdown, jambo ambalo linaonekana na baadhi ya mashirika ya kimataifa kama ukiukwaji wa masharti ya shirika la afya duniani WHO katika kukabiliana na usambaaji wa virusi vya corona. Hata hivyo, Tanzania imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kwamba ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona umekwisha nchini humo na shughuli za kila siku zinaendelea bila ya kuwa na vikwazo vyovyote. David Nkya, DirayaDunia, BBC, Dar es Salaam.
Shukran Nkya kwa taarifa hiyo. Tuelekee Marekani ambapo rais mteule Joe Biden ametaja hatua ya Rais Donald Trump ya kukataa matokeo ya uchaguzi uliokamilika majuma machache yaliyopita kama ya kiupumbavu iliyomdhihirisha kama mtu asiyejali. Biden anasema cheche za Trump zilikuwa zikituma ujumbe usiostahiki kuhusu Marekani kwa mataifa mengine duniani. Kauli ya Biden inajiri baada ya jimbo la Georgia kumthibitisha Biden kama mshindi wa uchaguzi katika jimbo hilo baada ya kura kuhesabiwa upya kutokana na madai ya Rais Trump kuwa kulikuwa na udanganyifu wa kura. Leonard Mbali na maelezo zaidi.
Chama cha Democrats kinajiandaa kushika ofisi rasmi mwezi Januari kwa kumuingiza madarakani rais wa 46 wa taifa hilo. Ushindi wa Joe Biden wa kura zaidi ya milioni 5.9 unakadiriwa kuwa kati ya kura 306 kwa 232, zaidi kabisa ya idadi ya kura za ushindi alizostahili kupata ili kuwa rais ambazo ni 270. Ushindi huo hata hivyo unapingwa na Rais Donald Trump ambaye anadai kwamba kulikuwa na wizi wa kura, japo kuwa hata hivyo hajatoa ushahidi wowote kuhusiana na tuhuma hizo. Akizungumza na magavana wa Democrats na Republican, Joe Biden amesema kuwa Rais Trump kwa hatua yake ya kuendelea kudai kupinga matokeo hayo anaeneza sifa mbaya duniani kuhusu demokrasia ya Marekani na ni mtu atakayekumbukwa kuwa mmoja wa marais wasio makini waliowahi kuliongoza taifa hilo kubwa duniani.
Incredibly damaging message is being sent to the rest of the world about how democracy functions.
Ametuma ujumbe unaoharibu sana kwa ulimwengu wote juu ya jinsi demokrasia inavyofanya kazi.
And I think it's going to be another incident where he will go down in history as being one of the most irresponsible presidents in American history.
Nafikiri atakuwa ni katika sehemu ya historia na atakumbukwa kama mmoja wa marais wasiowajibika katika historia ya Marekani.
Siku ya Alhamis, Brad Raffensperger kutoka jimbo la Georgia amesema kuwa marudio ya kuhesabu kura za jimbo hilo hayajaathiri ushindi wa Biden. Ushindi huu mkubwa wa Democrats katika mbio za urais kwa jimbo la Georgia ni wa kihistoria, ukitanguliwa na ule wa Rais Bill Clinton aliyoupata mwaka 1992. Uhesabuji mpya wa kura umebaini makosa yasiyozidi asilimia 0.73 katika majimbo yote na hivyo ushindi wa Biden haujaathiriwa, ambapo matokeo hayo yatathibitishwa hii leo siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Gabriel Sterling kutoka Republican ambaye ni meneja wa uhesabuji kura katika jimbo la Georgia ameliambia shirika la habari la CNN hapo jana kwamba madai ya kuwa mashine ilibadilisha kura zao wamethibitisha kwamba hayakuwa na ukweli wowote katika jimbo la Georgia. Maafisa kutoka katika kaunti ya Floyd wamemwajibisha meneja wa uchaguzi kutokana na swala hilo. Leonard Mubali, BBC.
Naam, kwa sasa tuelekee katika kisiwa cha Nkombo kilicho ndani ya ziwa Kivu magharibi mwa Rwanda, ambapo wanawake kisiwani humo wameamua kujitosa katika shughuli ya uvuvi wa samaki. Hii ni kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na wanaume kutokana na kuwa inahitaji nguvu na kufanywa usiku, lakini wanawake hao wanasema kazi ni kazi, ili mradi inaingiza pesa. Mwandishi wa BBC Vebu Chana aliwatembelea.
Kundi la wanawake wavuvi ni kwenye ufukwe wa kisiwa cha Nkombo ndani ya ziwa Kivu. Nyimbo hizo ni za hamasa kuwaongezea motisha Katika kazi hii ya nguvu na inayofanywa usiku. Nyiranizeyimana Mariana amekuwa wa kwanza kujitosa katika uvuvi miaka 8 iliyopita.
Bajyaga banyita ibindi bizina utamenya, kuvuga ko umugore wagiye kuroba ari igishegabo, kuko bumvaga ko umugore atabasha kuroba.
Waliniita majina ambayo huwezi kujua, wakisema kwamba mwanamke anayefanya uvuvi ni mkorofi, kwamba ni mwiko kwa mwanamke kufanya kazi hii.
Ariko nyuma yaho kugeza ubu ngubu usanze wasanze abagore 70% barayobotse uwo murimo kubera ko babona nanjye umurimo nawukoze.
Nilihisi kitu kama wivu kutoka kwa wanaume kwa sababu nilijihusisha na kazi yao.
Anasema hakuvunjika moyo kutokana na faida itokanayo na uvuvi. Mmewe ambaye pia ni mvuvi, mwanzoni alikuwa na wasiwasi juu ya mtazamo wa umma kuhusu mkewe kwa kufanya kazi iliyochukuliwa na wengi kama mwiko kwa wanawake.
Umugabo nawe ni umurobyi, umugabo nawe nyine we akimara kumva amagambo bari kuvuga ngo ariko ubanza uriya mugore n'ibishegabo, ariko nawe akurikije inyungu yabonaga ninjizaga, yumvaga ntacyo bigize gute, ntacyo bimutwaye, kuko numvaga ko umugabo wanjye ari niwe watuma ntabasha kugira icyo nkora.
Lakini alipoona faida niliyokuwa nikipata, alihisi kuwa haijalishi kwake, mume wangu ndiye ambaye angefanya nishindwe kufanya kazi hii. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia nzuri, alihisi kuwa hakuna sababu ya kunizuia.
Kazi yake iliwavutia wanawake kadhaa wa kisiwa hiki. Mukamuli Makulata mwenye umri wa miaka 55 bado anaweza kuendesha mashua mwenyewe. Alijiunga na kazi ya uvuvi wa samaki baada ya kuona ushujaa wa Mariana.
Twatangiye nyine
Tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza viazi vitamu hapa kwenye Ziwa Kivu na tukaona Mariana anazidi kustawi. Alinunua timu yake, akamnunulia mumewe timu nyingine. Tulimwendea kumwomba ushauri, baadaye alitufundisha polepole, ndipo tuliingia katika kazi ya uvuvi.
twagiye muri uwo murimo w'uburobyi.
Timu anayozungumzia hapa ni vifaa vya uvuvi vikiwemo mashua maalum. Gharama ya vifaa vya timu moja ni franga milioni 3 kama dola 3,000. Wanawake hawa wanasema biashara ya samaki iliwakwamua kiuchumi. Janga la corona liliathiri sana eneo hili, shughuli za uvuvi zikasimamishwa kwa miezi 7.
Naam, shukran Yves Bucyana kwa taarifa hiyo. Namwona mwenzangu Shadrack Mwansasu akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam tayari kuingia viwanjani.
Asante sana Linus Mwashigadi. Ni kwamba michuano ya CECAFA kwa timu za vijana walio chini ya umri wa miaka 20 kwa wavulana inatarajia kuanza kutimua vumbi jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania wikendi hii, ambapo mataifa 9 yatashiriki kwenye michuano hii ambayo itakuwa ikifanyika katika vituo viwili tofauti. Kuelekea kwenye michuano hii, msemaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clive Mario Ndimbo anatueleza zaidi uwepo wa mashindano haya.
Na sisi tukiwa wenyeji kwa maana ya Tanzania, na mashindano haya yakifanyika Arusha, yakifanyika kwenye vituo viwili kwa maana ya Arusha mjini, Sheikh Amri Abeid, lakini pia kituo kingine kipo kule Karatu. Timu tayari zimewasili kwenye kituo Arusha na zile ambazo zinaelekea Karatu pia vile vile kadhalika. Timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes na yenyewe tayari ipo Karatu, inaendelea na maandalizi yake na yenyewe itakuwa kwenye kituo hicho cha Karatu. Waamuzi ambao watachezesha mashindano hayo leo wamefanyiwa mtihani wa utimamu wa mwili kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Timu ambazo zitashiriki katika mashindano hayo, kundi A lina timu za Tanzania, Somalia pamoja na Djibouti. Kundi B lenyewe lina timu za Burundi, South Sudan na vile vile timu ya Uganda, wakati kundi C lenyewe lina timu Ethiopia, Kenya pamoja na Sudan.
Na kwingineko ni kwamba kimataifa zaidi, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena weekend hii ni baada ya mapumziko kupisha ratiba ya michuano ya ligi ya mataifa barani Ulaya chini ya UEFA, ambapo kesho Jumamosi Newcastle United wanakaribisha Chelsea, Aston Villa watakuwa wenyeji wa Brighton na Tottenham wao watakuwa wakiwakaribisha Manchester City na Manchester United watakuwa wakichuana dhidi ya West Bromwich. Na Hatimu Abduli ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania. Je, nini maoni yake kuelekea mchezo kati ya Tottenham dhidi ya Manchester City?
Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri. Spurs msimu huu imeonyesha kitu tofauti, ni tofauti na vile ambavyo pengine tulikuwa tunategemea. Spurs inaonekana kuwa inafunga magoli mengi sana. Muunganiko wa Heung-min Son pamoja na Harry Kane pale mbele umeonekana kuleta matunda makubwa sana, lakini ujio wa Gareth Bale, mchezaji ambaye ni mzoefu na ameshacheza katika klabu hii kipindi cha nyuma na alikuwa na ule ubora binafsi mkubwa sana, naona na yeye pia ameleta chachu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nguvu yao kwenye kushambulia Spurs iko vizuri, pamoja na kwamba tunajua kwamba Jose Mourinho anapokuwa anakutana na walimu wenye kaliba kubwa anakuwa na desturi ya kucheza kwa nidhamu, lakini nadhani hata kama Ataamua kucheza kwa nidhamu kwenye mchezo wa kesho, lakini bado ile nguvu ya kuweza kufanya maangamizi kwenye safu ya ushambuliaji ipo kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo nadhani kwamba ana kitu cha kuweza kumsumbua pengine Guardiola. Na ukijaribu kuangalia msimu huu, Spurs wameonekana kuwa na mwanzo mzuri kwa sababu wako katika nafasi ya pili. Wao Manchester City kidogo kumekuwa kuna andashuka ya matokeo, yani wamekuwa hawana mwendelezo mzuri sana wa kupata matokeo. Spurs ya msimu huu ina kitu cha ziada cha kuweza kutupa, tofauti na vile ambavyo pengine tulikuwa tunawaona miaka ya nyuma dhidi ya Manchester City.
Sawa. Sawa. Naam, ni Abdul Hatim huyo, lakini ni wajuze tu mashabiki wa klabu ya soka Liverpool kwamba kesho kutwa Jumapili wao watakuwa dimbani dhidi ya Leicester City na beki wao Virgil van Dijk amerejea mazoezini, basi huenda katika mchezo huo akaonekana. Shukrani sana Linus pamoja na Ron Clifford.
BBC.
Hii ni Global News Beat. Jina langu ni Hamida Abubakar.
Acha niseme niseme, dozi imeniingia baby, jeteme jeteme hapo hapo shikilia
Fall ni kibao kipya kabisa kutoka kwa Mbosso ambacho mpaka sasa kinaonekana kupepea sana mitandaoni. Mwanamuziki huyo maarufu nchini Tanzania katika wimbo huo amezungumzia mapenzi makali yanavyomzidi nguvu. Ama kweli mapenzi ni kiburudisho cha moyo.
Taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta tuta amepinga nimepinga
Kifaa cha kujipimia saratani ya matiti ukiwa nyumbani kwako kimeshinda tuzo ya kimataifa ya mwaka huu ya James Dyson. Kifaa hicho kilibuniwa na Judith Jaro Bennett kutoka Uhispania mwenye miaka 23 ambaye atapokea pauni 30,000 kama tuzo. Kwa ufahamu zaidi tembelea tovuti ya BBC.
BBC.
Wanamuziki kutoka Marekani Miley Cyrus na Dua Lipa wameshirikiana pamoja katika video ya wimbo wao mpya wa Prisoner. Video hiyo inaonyesha wakipakana damu, jambo ambalo baadhi ya mashabiki zao milioni 1 walioitazama video hiyo kwenye mtandao wa YouTube wameelezea kukerwa mno.
I try to replace it with city lights. I'll never escape it. I need the high, oh I can't. Ni zawadi ilopewa macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni, penzi limetaradadi.
Mwaka huu unaonekana kumwendea vyema mwanamuziki kutoka Tanzania Zuchu baada ya kuchaguliwa kuwa balozi wa duka la vipodozi la Tridare nchini Tanzania. Mpango huu unakuja miezi 6 tu tangu asainiwe kama msanii wa kwanza wa kike chini ya lebo kubwa ya mziki ya WCB nchini humo. Kibao chake Number One alichomshirikisha Rayvanny kinazidi kutamba mitandaoni kwa kuangaliwa zaidi ya mara milioni 1. Hii ni Global News Beats.
Na msikilizaji, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Linus Mushigari na mwenzangu Ron Clifford ambaye yupo tayari kuletea mjadala. Lakini kabla ya hapo tuelekee magharibi mwa Afrika ambapo kufuatia misururu ya maandamano huko Nigeria iliyozua hali sintofahamu, idara ya polisi nchini humo imevunjilia mbali kikosi maalum cha kupambana na uhalifu maarufu kama SAS. Aidha, kuvunjiliwa mbali kwa kikosi hicho kilikuwa moja ya matakwa ya waandamanaji hao, japo wanashikilia mageuzi mengine sharti kufanyika. Japo hali zinaonekana kuwa tulivu nchini humo kutokana na msururu wa utovu wa usalama, kudai mageuzi katika idara ya polisi bado kuna hofu na wasiwasi. Taarifa ya Isaac Khalid kutoka Lagos inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Here outside office of Lagos State Rapid Response Unit of the Nigerian
Katika eneo la ofisi za polisi mjini Lagos, Nigeria, baadhi wanaonekana wakipanga zamu, wanarudi tena katika mitaa ambapo awali walilazimika kuihama kutokana na maandamano makali ya vuguvugu la EndSARS yanayopinga vitendo vya ukatili vinavyoendelezwa na polisi. Zilikuwa wiki kadhaa za maandamano makali nchini kote Nigeria. Cha kusikitisha, watu 80 waliripotiwa kuuawa katika maandamano hayo. Awali waandamanaji walidai kukomeshwa kwa vitendo vya dhulma dhidi ya binadamu na hasa raia wasio na hatia, lakini sasa wanataka kuwe na mageuzi makubwa katika swala la jinsi polisi wanavyoendesha shughuli zao ili kuwe na uwiano na taratibu za utawala bora. Kwa upande wake, idara ya polisi inasisitiza kusiwe tena na maandamano kuhusu swala hilo, Kwani linafanyiwa kazi, kama msemaji wao Bwana Olumuyiwa Adejobi anavyofafanua alipoulizwa ni kwa nini waliwafiatulia waandamanaji risasi wakati huo.
We didn't fire, we didn't use live ammunition on anybody. Those that were actually injured could have been the result of stampede or what have you.
Hatukuwafyatulia risasi sisi. Wale waliojeruhiwa ilitokana na mikanyagano.
At this point in time, if you have any allegation against the police, put up
Tulishangaa vipi maandamano kisha yakawa na vurugu. Hatutaki tena maandamano kuhusiana na swala hilo.
We will not tolerate any protest again in Lagos for now. No.
Hata hivyo, Bwana Olamilekan Abiola mwenye umri wa miaka 30 amesimulia jinsi alivyopigwa risasi na kuponea chupu chupu siku hiyo Oktoba 20 polisi walipowalenga waandamanaji katika eneo la Lekki mjini Lagos. Ana jeraha kichwani na mkononi.
I was shot at the back of the head. Cloth is full of blood.
Polisi ndio walionipiga risasi, nilikuwa navuja damu.
Even when I fall down, they still came and still hit me on the ground.
Hata wakati nilipokuwa nimeanguka bado walikuwa wakiendelea kunipiga.
I was shot at the back of the head. Who shot you? The policeman, of course.
Lakini je, anajuta kushiriki maandamano hayo?
Actually, I didn't regret because I know them too, they'll be surprised because this thing that happened has never happened in Nigeria.
Wala sijutii kamwe. Kilichonifanya nijiunge na maandamano ni vile ninavyoona jinsi wengi wa vijana wanavyoteseka na mkumbo wa maisha ya dunia na vile vile dhuluma za ukiukwaji wa haki za kibinadamu, jinsi maandamano yalivyopamba moto.
So maybe this thing that happened will make them caution right and sit down and do what is right at the right time. What really motivated me to join the project because I can see a lot of youth suffering.
Nadhani hata wao polisi na hasa serikali walishangaa.
So maybe this thing that happened will make them caution right and sit down and do what is right at the right time.
Twatumai watachukua fursa kurekebisha mambo.
Motivated me to join the project because I can see a lot of youth suffering.
Abiola alisitisha masomo yake baada ya kukosa karo za chuo kikuu. Ni maoni yake kwamba hata mamlaka zitumie nguvu kiasi gani, vijana hawatasita kudai utekelezwaji wa sera bora za kitaifa kwa manufaa ya wote. Sasa macho yameelekezwa kwa viongozi wa kisiasa kuchukua hatua stahiki. Kitengo cha polisi cha SARS kilichokuwa kimebezwa sasa kimefutiliwa mbali. Pia kuna ahadi kwamba kutakuwa na maboresho katika mfumo wa polisi sambamba na hatua za kuleta miradi ya mapato kwa vijana nchini Nigeria. Wakati huo huo, uchunguzi unafanywa kuhusu kile kilichosababisha maafa wakati wa maandamano. Lakini vitendo vya kuwalenga wanaharakati katika misako ya polisi vimeanza kuamsha ari mpya ya watu kutaka kurudi kwa duru nyingine tena ya maandamano, kama msanii DJ Ayezani Mnigeria aliyezaliwa huko Uingereza anavyotoa hisia zake kupitia nyimbo na kazi zake katika mitandao ya kijamii.
I think this movement has let Nigerians understand the power of their
Nadhani vuguvugu hilo la EndSARS liliwafanya Wanigeria kuelewa nguvu ya sauti zao. Raia wahitaji mazingira bora ya kimaisha, matumaini ya siku za baadaye. Sio kuwa vuguvugu hilo limekwisha. Ukifuatilia kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, utajua kuwa bado vuguvugu hili li hai, na sio kwamba wadau wako tu nchini Nigeria, wako kwingi duniani.
that will be brighter for everybody involved. The online community has still been extremely loud. I'm one of them. See people here, people all over the globe.
Naam, shukran Jamhuri. Naam, namwona mwenzangu Roncliffe Odit yupo tayari kuhusiana na mjadala ambao upo ambao ulikuwa uangazie, sio?
Bila shaka kuhusiana na nchi ya Uganda, Linus, ukizingatia kwamba mambo kadhaa yamefanyika katika siku za hivi karibuni. Tuko siku ya 11 leo ya kampeni za uchaguzi wa urais, na siku hizo 11 zimekuwa zimejawa na kile kwa Kiingereza wanasema drama. Yaani kumekuwa na matukio mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyika. Na ndiposa tunaangalia leo, je, hali itakuwaje kwa siku zilizosalia? Uchaguzi mkuu unakuja tarehe 14 ya mwezi Januari.
Usukani wako.
Bila shaka. Shukran sana Linus Mwashigadi, na kama nilivyotaja msikilizaji, tunaangalia hali ya siasa nchini Uganda. Ninaye Akol Amazima katika line zetu za simu na vilevile Esther Otim ni wachanganuzi wa siasa hawa wakijiunga nasi kutoka nchini Uganda. Lakini nianze na wewe Akol Amazima, ukizingatia yale yaliyofanyika siku tatu zilizopita, Bobi Wine kukamatwa, kisha baadaye vurugu ambazo zimetokea Kampala na maeneo mengine Uganda, hii leo kaachiliwa kwa dhamana. Kitu ambacho kila mtu anajiuliza, vipi tutarajie kwamba kuwe na usalama kati ya kipindi hiki chote cha kampeni?
Nadhani kwamba kilichotokea siku mbili zilizopita hadi leo ni kwamba inaonyesha kile ambacho kitaendelea katika uchaguzi, kwa sababu tunaona kwamba chama cha NUP na wafuasi wake, unaona kwamba hawako tayari kulegeza. Wanasema kwa kweli lazima na wao watafanya NRM wanavyofanya, na vilevile unaona kwamba wa NRM pia wafuasi wa NRM nao wanasema kwamba watalegeza. Kwa hivyo tumeona kwamba asasi nyingi ikiwa ni pamoja na viongozi wa kidini wakishutumu vyombo vya usalama wakisema kwamba lazima pawe na usawa pale sheria, yani isiwabane tu wale wa upinzani, hata na wale wa NRM iwabane. Lakini pamoja na hayo, Zimewaomba viongozi wa vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba wanafata yale maagizo, maelekezo waliopewa.
Naam. Naam, Akola Mazima, hapo ndipo swali linalokuja, wacha nilielekeze kwa Esther Otim. Wakati ambapo taifa zima lilijua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, kukatolewa zile itifaki za kuweza kujilinda dhidi ya maambukizi ya corona. Ikasemekana kwamba watu wataandaa mikutano isiyozidi watu 200. Sasa Esther Otim, wewe umekuwa ukifuatilia siasa kwa muda mrefu na sote tumekuwa tukifuatilia siasa, si Uganda lakini hata mataifa mengine. Je, inawezekana kwa mwanasiasa kuandaa mkutano wa kisiasa na watu wasiozidi 200? Esther.
Ni ngumu sana kwa sababu watu wako tayari wakisubiri nini kiongozi anakwenda kuongea. Ukisema kwamba waje watu 200 tu, hakiwezekani na wala haitowezekana, kwa sababu kila mtu alimsikia. Kama mfano hapa Uganda, kiongozi wa upinzani ni Kyagulanyi, alimsikia akiwa Kampala. Leo hii anaenda kule vijijini ndani, kila mtu ana hamu ya kumuona kwa macho yake. Kwa hiyo ukisema kikao cha watu 200, hiyo inakuwa ni ngumu sana na kitu ambacho hakiwezekani. Kitu kingine, watu wameshakuwa tayari na ugonjwa wa COVID-19, wako tayari kuchukua zile ambazo zimepewa ili mtu usipate maambukizi kwa haraka. Na tumekuwa tukiona hasa katika mikutano ya upinzani watu wamekuja wakivaa maski tofauti na chama tawala. Watu wengine walikwenda pale za rangi ya chama wakiwa comfortable, wakihudhuria vikao hivyo na mihadhara mbalimbali wakiwa katika hali ya kujiachia sana ukilinganisha na upinzani, lakini bado upinzani
Lakini Otim, tujiulize swali hili na wacha nilielekeze kwa Akola Mazima. Je, viongozi wenyewe wa upinzani wamehakikisha kwamba wao na wafuasi wao wanafuata hizi sheria? Kwa sababu ikiwa iwe serikali wanafuata ama hawafuati, tuangalie pande zote. Je, kila mtu anafuata sheria zilizowekwa kuhusiana na kujilinda dhidi ya maambukizi ya corona? Akola Mazima, upinzani wanafanya hivyo?
Nasema kwamba unajua, wakati wa siasa, siasa ni kitu ambacho kinatoa hisia za watu. Hata viongozi wa upinzani labda wangependa kufuata hizo itifaki zilizowekwa, lakini ni vigumu kudhibiti wafuasi wako. Nitatoa mfano wa kule Mayuge ambapo unaona kwamba wafuasi wa Bobi Wine walizuiliwa, na lakini kulikuwa na kibahari fulani hapo hivi, watu wakadumbukia ndani ya kibahari hicho wakaogelea ili kwenda kuvuka upande mwingine ili waweze kumwona. Kwa hivyo ni kuna wakati inakuwa vigumu mwanasiasa kudhibiti. Alafu kuangalia hali halisi, inakuwa vigumu kwa mwanasiasa atoke Kampala aende Karamoja kwa ajili ya watu 200 peke yake. Kwa hivyo ni bora labda wangesema kwamba uchaguzi aidha uahirishwe au iwe ni siasa kama ya kawaida, kama tulivyoona wakati wa kura ya mchujo ya NRM. Tunaona kwamba watu waliachiliwa, na sikusema waliachiliwa, lakini unaona kwamba kidogo watu walikuwa na nafasi ya kufanya kampeni na kuchaguliwa bila vurugu. Kwa hivyo tungesema kwamba kuwe na vikao vya maridhiano kati ya wanasiasa wote ili waweke utaratibu ambao utawasaidia kuendeleza kampeni pasipo hizi vurugu za hapa na pale.
Naam, kuwe na utaratibu wa kuweka kampeni pasipo na vurugu. Wakati ambapo tume ya uchaguzi ilikuwa inaandaa uchaguzi huu ikiwa inajitayarisha, ilikuwa imeweka hali hiyo, ndio sababu ikawa sihi na kuwaomba viongozi hususan wale wanaowania nafasi ya urais kutumia vyombo vya habari katika kufanya kampeni zao. Esther Otim, je, wagombea wameshindwa ama wamekataa kutumia vyombo vya habari? Waliambiwa watumie vyombo vya habari na mitandao ya kijamii katika kufanya kampeni.
wanafanya pia kampeni zipo zinaendelea mitandaoni kama kawaida, na huku wakizunguka kama kawaida mikoani zinaendelea kampeni kawaida. Na ukiangalia hata hao viongozi wengine wamekuwa tukiona kwenye redio na TV tukiwasikiliza na kutoa sera zao, na watu wamekuwa wakijua nini watatufanyia, nini wamepanga kukifanya baada ya uchaguzi ujao. Kwa hiyo watu wamekuwa tayari kwa vile serikali ilishatangaza wapi tutawasikiliza.
Naam.
Lakini pia hii ya wagombea urais ambayo wanatakiwa kwenda sehemu mbalimbali kujinadi imekuwa ikikandamiza upande mmoja, kitu ambacho kimeweka hasira, kitu ambacho kimeinua hisia nyingi kwa wananchi. Kwa kweli imekuwa ni wakati mgumu na tunajiuliza maswali mengi, ni jinsi gani tutafika mwisho wa huu uchaguzi.
Naam, ndilo swali kila mtu anajiuliza, jinsi gani tutafika mwisho wa uchaguzi huu. Tuzungumze kidogo sasa kuhusiana na vyombo vya dola, vyombo vya usalama ambavyo vimeonekana kutumia nguvu wakati huu, hususan siku hizi mbili zilizopita wakati wakikabiliana na waandamanaji. Akola Mazima, kwa mtizamo wako, je, kumetumiwa nguvu kupita kiasi au vyombo vya dola huenda vikawa vilikuwa vinaegemea sana upande wa kuwaminya wafuasi wa upinzani?
Na nataka niseme kwamba vyombo vya dola vimeonekana kutumia nguvu pale ambapo hata wafuasi wa wapinzani wa baadhi ya wanasiasa wa upinzani wameonyesha, yani niseme kwamba hali ambayo si nzuri. Mathalan unaona kwamba wafuasi wengi wa Bobi Wine walionekana katika mitaa wakichoma mipira, wengine wakibaka mali ya watu, wakipora mali ya watu. Kwa hivyo vyombo vya usalama hawangewaangalia tu. Kwa hivyo hapo iliwalazimisha kutumia nguvu. Lakini labda nataka nimnukuu msemaji wa polisi hapo awali aliwahi kusema kwamba katika huu msimu wa uchaguzi Rais Yoweri Museveni pamoja na Jenerali Mugisha Muntu kidogo wamefuata ile itifaki iliyopewa na vile maelekezo aliyopewa na tume ya uchaguzi. Ndio maana unaona kwamba kampeni zao na vile vile wafuasi wao hajapata matatizo na vyombo vya dola. Kwa hivyo la msingi hapa ni kusema kwamba vyombo vya dola au vyombo vya usalama na askari polisi, askari jeshi wawe makini sana, kwa sababu wasipokuwa makini sana tunaona kwamba siasa ikiendelea kupamba moto, naona kwamba kweli mambo mengi huenda yakaharibika.
Naam, mambo huenda yakaharibika. Shukran sana Akola Mazima. Kabla nimuulize Esther Otim swali, nataka kidogo tumsikilize msemaji wa jeshi la Uganda akiwa anazungumzia jinsi hali ilivyokuwa na hatua zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba usalama unadhibitiwa hususan katikati mwa jiji la Kampala.
Kufuatia uvunjifu wa sheria ambao ulitokea baada ya kukamatwa na polisi kwa kiongozi wa NUP au National Unity Platform, na kabla ya ujasusi wa kuaminika kuhusu vikundi na watu binafsi wanaopanga kuitumbukiza nchi katika machafuko, UPDF itafanya operesheni kubwa za mapema ili kushughulikia miundo iliyopangwa na iliyopangwa mapema ya vitu vyenye nia ya jinai katika eneo lote la mji mkuu wa Kampala na kwa kweli katika nchi nzima.
Naam, kama unavyosikia hapo UPDF wanasema wao watapanga sasa vikosi vya kuhakikisha kwamba nchi nzima ina usalama, kuhakikisha kwamba wanalinda usalama na mali. Esther Otim, je, katika kutekeleza hili kuhakikisha kwamba nchi inalindwa, wanaweza wakalaumiwa kwamba walitumia nguvu kupita kiasi siku hizi tatu zilizopita? Zaidi ya watu 30 wanaripotiwa kuuawa.
Siwezi kuita ni kuwalaumu kwamba wametumia nguvu kupita kiasi. Ndivyo hali ilivyo, ikiwa imetokea machafuko kidogo, ndivyo vyombo vya usalama vinavyofanya kazi zao, na ni kwa namna moja ama nyingine unaona hadi wanakiuka haki za kibinadamu, kwa sababu kama kuna maandamano, wametimua mabomu ya machozi, watu wametawanyika, anatokea huyu mtu ambaye alikimbia na kundi la watu upande ambao hakuwa akielekea, anaona hali imetulia, anajitokeza, anakatisha kurudi mahali alipokuwa anakwenda mwenyewe. Kama ni kijana yuko anatembea akiwa hana silaha yoyote mkononi, unakuta yule ndo anaangamia. Kama matukio ya juzi ambapo watu walikuwa wameandamana na wengine wakapoteza maisha, unaona kabisa ni kijana ambaye alikuwa mikono unajua, ameinua mikono juu, amesema kwamba mimi napita kiusalama, navuka upande labda nakwenda. Unaona kabisa ni mtu ambaye amesema yeye hana shida, hana chochote mkononi, lakini huyu ndio mtu anayetoa risasi.
Naam.
Ni wa kibinadamu.
Naam, asante sana Esther Otim kwa hilo. Sasa haya yanatuleta kwa swali ama kwa ajenda nyingine kuhusiana na hali ilivyo wakati huu wa kampeni, kile kwa Kiingereza wanasema playing field, level playing field, yani kwamba kuwe na usawa kwa nyenzo zote ambazo zina kampeni wakati huu, kuwe na usawa kwa upinzani, kuwe na usawa kwa serikali. Je, hilo lipo Akola Mazima? Tunaweza taja kwamba uchaguzi huu makundi yote yanatendewa kwa njia iliyo sawa?
Uchaguzi wote hapo barani Afrika, hasa katika nchi zetu hizi zinazoendelea, inakuwa vigumu kusema kwamba kuna usawa, kwa sababu Ukiangalia hali ya kifedha, wagombea 11, kila mtu unaona kwamba ako katika daraja lake au vile vile ako katika utabaka wake. Vile vile tunaangalia vyama, unaona kwamba kuna vyama ambavyo vina nguvu na vile ambavyo havina nguvu. Lakini kwa upande wa vyombo vya dola, vile vile kwa upande wa tume ya uchaguzi, ndio tunaona kwamba chama tawala na rais aliye kidogo ana nafasi kubwa, kwa sababu yeye pia anagombea wakati akiwa rais, na vile vile chama tawala ndio chama ambacho kiko madarakani. Kwa hivyo unaona kwamba kwa Kiingereza wanasema kwamba wana hiyo advantage. Lakini hiyo haizuii vyama vya upinzani kufanya kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba vinashawishi watu ili wawachague. Pamoja na hayo, tunaona kwamba hata hili janga la COVID kweli limefanya mambo yawe magumu. Hata waliposema kwamba kampeni zitakuwa za digitali, manake za kuendeshwa au kuendeshwa katika vyombo vya habari, wanasiasa wa upinzani hata unaona kwamba hawana hela pia ya kugharamia vipindi vyao katika vyombo mbalimbali vya habari. Na hata isitoshe, na wanapopewa nafasi labda unakuta kwamba hata hawana hela za kuwapeleka huko. Nitatoa mfano wa mgombea Mayambala na ule mwingine anaitwa Katumba, ambao hata gari zao kuweka mafuta ya kuwazungusha humu inakuwa mtihani mkubwa kwao.
Naam, lakini sasa tunapozungumzia hilo, wacha nirushe swali hili kwa Esther Otim. Je, ni kwamba wagombea hawa wa upinzani hawakujipanga vizuri? Kwa sababu unapotangaza nia na azma ya kuwa mgombea urais, unajua vizuri kwamba kwa mfano unahitaji kuwa na gari la kukuwezesha kuzunguka, maanake lazima ukutane na wapiga kura wako. Sasa wakati ambapo unasema huna hata mafuta, ni kwamba hukujipanga vizuri ama tatizo linatokea wapi, Esther?
Kwa hawa wapinzani ambao hawa watu ambao wamekujitoa kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo ya cheo cha juu kabisa nchini, hawa wanaonekana wamepata hamu. Unajua kuna ile mtu anapata hamu ya kitu, anaungana na watu wanamfahamu wachache, wakamkusanyia pesa ya kupeleka jina likapitishwa pale, akitarajia kwamba kuna pesa itatolewa kwa ajili ya kampeni, lakini ikawa ndivyo sivyo. Ndio maana unakuta wamekwama kwa namna hiyo. Lakini wengine wanaendelea kwa kuwa walijipanga, itoke pesa ya kampeni, isitoke pesa ya kampeni, sisi tunakwenda kulipigania tuliloliandaa. Kwa hiyo hawa ambao hawakujipanga vilivyo ndio unakuta wako katika hili wakati mgumu. Unaona kabisa ni watu ambao hawakujiandaa, wamefanya kama ni kitu cha mchezo, kitu ambacho saa nyingine kina uzi kwamba kumbe hata watu wengine wanakuja kimchezo mchezo katika nafasi ambayo ni kiongozi wa taifa anaitegemewa kuongoza taifa.
Naam, asante sana Esther Otim. Akola Mazima, umetaja hapo awali kwamba lazima kuweze kufanywa jambo la labda kuleta uwiano ili kuhakikisha kwamba makundi yote yanayo kampeni wakati huu yanapata usalama wa kutosha na yanaendeleza kampeni zao vizuri. Nani anapaswa kuongoza juhudi hizi za kuleta uwiano?
Juhudi hizi zinaongozwa na asasi za kiraia, zinaongozwa na baraza la madhehebu mbalimbali nchi Uganda. Hata na vile vile tunaona kwamba kuna baraza la wazee ambalo wanaongoza juhudi hizi. Kwa hivyo wanasema aftafutai hachoki, akichoka kashapata. Kwa hivyo juhudi hizo bado zinaendelea ili wagombea wote wanakuwa na vikao vya maridhiano kuhakikisha kwamba wote wanakubali jinsi ya kuendeleza kampeni. Labda kwa upande mzuri, kwa upande mwingine tunaona kwamba vyama vya upinzani isipokuwa wale wagombea wa upinzani isipokuwa tu wachache wawili kama watatu, tunaona kwamba wao tayari wamekuwa na vikao wakisema kwamba hawataendeleza kampeni zao hadi pale mwenzao atakapoachiliwa. Kwa hivyo naona kwamba kuna umoja kati ya wagombea wa upinzani wengi wao. Kwa hivyo utakapofika wakati wa Desemba tarehe 5 ambapo tunatarajia mijadala au midahalo, nahisi kwamba watakuwa wamefikia mwafaka kuona namna ya kuendeleza kampeni. Na wengine wanasema wametoa ushauri kwamba COVID isitumiwe kama kisingizio cha kuwanyanyasa baadhi ya wagombea, lakini COVID itumiwe kama tahadhari kwa kila mtu kwamba ndio uchaguzi upo, lakini pia janga la COVID bado lipo.
Naam.
Bila shaka janga la corona bado lipo na lazima kila mtu ahakikishe kwamba anajilinda kwa kufuata yale maelekezo ya wataalamu wa afya. Vaa maski yako, barakoa, hakikisha kwamba unatumia sanitizer, unaosha mikono mara kwa mara na pia unakaa umbali wa angalau mita 1.5 kati yako na mtu mwingine. Esther Otim, kwa mtizamo wako, nini kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba kati ya sasa na Januari 14 nchi ya Uganda inakuwa na amani na inapofika siku ya uchaguzi, uchaguzi unafanyika kwa njia nzuri?
Ninachoona kifanyike ambacho kidogo watu watatuliza mioyo yao katika hichi kipindi cha siasa nyingi, naona haki za mwanadamu zichukuliwe uzito kwanza. Yaani haki ya mwanadamu, nini tufanye? Ndio wapo kwa ajili ya kutuliza ghasia, wapo kwa ajili ya kutuliza fujo, hasa hawa vyombo vya dola. Katika kama ikitokea ghasia, waende wamejikinga. Hii ya kubeba bunduki kama unaingia kuua wanyama kwa kusema sio kitu kizuri, kwa sababu unapobeba silaha maanake itumie, lakini unapoenda na kitu cha kujikinga maanake utajikinga na kuzuia ile fujo inayoendelea pale. Kama ni mabomu ya machozi, watu wameshazoea mabomu ya machozi yapigwe, watu kutawanyika, wapotee eneo husika. Lakini kubeba silaha iliyowekwa risasi, live bullets, hiyo ni kitu ni kunuia kwamba nakwenda kuua, eh? Alafu sasa unakuta wale ambao umewaendea kwa kutuliza fujo wako tayari kufa. Kwa hiyo unakuta kwamba hawaogopi, hata kama mpiga bunduki zenu hatuogopi. Tunachotaka ni nini? Tulichokusudia kututoa barabarani ndio tunachohitaji. Mkija na bunduki, mkija na nini, sisi hatutakimbia, tuue kama mnatuua kwa ajili ya watu waliobaki nyuma. Kwa hiyo inakuwa kama ni kujitoa muhanga fulani. Basi tunaomba vyombo vya dola viende taratibu na watu, ambapo watu pia watafuata sheria. Unajua sheria ukienda nayo taratibu itafuatwa. Ndio kuna namna moja ama kwamba watu watahitaji nguvu ili waweze kufuata, lakini unapotoka na kusema jamani, katika hali ya kawaida watu kuna namna watu pia watasikiliza, lakini ukisema kwamba bunduki ndio suluhisho, kwa kweli itakuwa ni wakati mgumu sana kwa wananchi wa Uganda, na itakuwa mwisho wa siku huu uchaguzi utakuwa ni wa kumwaga damu, tena damu ya wasio na hatia.
Bila shaka. Bila shaka, na hilo hatungependa kulitangaza hata wakati mmoja, wakati ambapo damu inamwagika. Asante sana Esther Otim, mchanganuzi wa siasa za Uganda, shukran sana. Asante vile vile Cole Amazima aliyejiunga nasi kutoka Uganda, vile vile tukichanganua siasa za Uganda. Cha msingi walichotaja ni kwamba lazima kila upande ihakikishe kwamba inafuata sheria na lazima wadau wote waje pamoja kwa lengo moja la kwamba tutafanya uchaguzi wa kidemokrasia huru na haki, lakini vile vile tutaheshimu haki za kimsingi za kibinadamu, kuhakikisha kwamba maisha yanalindwa, mali za wenyewe zinalindwa, hakuna uharibifu ambao unafanywa, manake nchi itaendelea hata baada ya uchaguzi wa Januari 14 nchini Uganda. Naam, hayo ni ya Uganda. Ukitaka habari hizo kwa yakini zaidi zipate katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini sasa tukiyaweka hayo kwa kaburi hilo la mtandao wetu, twende kwa mtazamo wangu. Mechi za EPL weekend hii nini tutarajie? Na mpisha Yves Bucyana.
Mtazamo wangu kutoka BBC.
Karibu sana katika mtazamo wangu, mambo ni yaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Jumamosi hii zinapigwa mechi nne. Ya mapema ni Newcastle United kuialika Chelsea nikitabiri sare ya 1-1. Aston Villa itakuwa nyumbani kuialika Brighton na kuichapa 3-1. Timu ya Tottenham itakuwa mwenyeji wa Manchester City nikitabiri sare ya 1-1, na Manchester United kuoneshana kazi na West Bromwich Albion na kwenda upande wa Manchester United kushinda 3-0. Jumapili zitapigwa mechi nyingine nne. Fulham kupepetana na Everton nikitabiri ushindi wa Everton 3-1. Sheffield United itamenyana na West Ham United nikitabiri sare ya 2-2. Timu ya Leeds United kuialika Arsenal na kwenda upande wa Arsenal kushinda 3-1, na Liverpool kuialika Leicester City nikitabiri sare ya goli 1-1. Jumatatu Burnley itatoana jasho na Crystal Palace nikiipa ushindi Crystal Palace kwa kuinyuka Burnley 2-1, na Wolverhampton kumenyana na Southampton nikitabiri sare ya 1-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena weekend ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
Mtazamo wangu kutoka BBC.
Naam, mtazamo wangu ni makala ya kila wiki yanakujia siku ya Ijumaa kuangalia jinsi mechi za wikendi za ligi kuu ya England zitakavyokuwa zinachezwa na matokeo ambayo Yves Bucyana kama mtaalamu wa utabiri anasema hivi ndio mambo yatakavyokuwa. Kama hayatakuwa, una nafasi ya kumjibu siku ya Jumatatu na Jumanne hapa hapa katika DirayaDunia. Lakini kwa sasa nasema shukran sana msimamizi wa matangazo Ann Ngugi, fundi wa mitambo Winnie Njeri, kwa niaba ya mwenzangu Linus Mwashigadi, mimi naitwa Ron Clifford nikikutakia wikendi njema. Kumbuka, endelea kutizama mtandao wetu bbcswahili.com, pale kuna taarifa za uhakika kila wakati.